Tupeni CHAUMMA tulete hati punguzo kwenye chakula. Tulime mapori nchi nzima, chakula kipatikane. Kilo ya mchele isizidi shilingi 500, hilo linawezekana. Kuna Mtanzania atakufa na njaa? Ndio maana Mheshimiwa Rais tunasema waliotengeneza matatizo kwa Watanzania kwa akili ile ile hawawezi kuyaondoa. Tunahitaji akili mpya ambayo itakuja na majawabu, ni CHAUMMA. Wagonjwa wanakwenda hospitali njaa. Usipokula siku mbili si lazima uugue, ndugu zangu. Mtu anakwenda hospitali anakutana na dripu. Tunasema tupeni CHAUMMA. Vyakula vipatikane mashuleni. Watoto wetu wakiamka asubuhi saa 4 wapate uji, saa 8 wale ubwabwa. Hapo vipi? Vile vile wagonjwa wakienda hospitali, nadhani huwa mnaona mtu aliyezidiwa anawekewa dripu ili apate nguvu, si ndio? Sasa sisi CHAUMMA mfumo wetu kupitia mwenyekiti wetu, sera yetu ni chakula. Mgonjwa afike hospitali, badala ya kukutana na drip anakutana na ubwabwa, anapiga ubwabwa, anashushia na dawa. Hapo vipi? CHAUMMA tuna malengo, tumedhamiria kuondoa njaa kwenye taifa hili. Inawezekana. Utaniambia niendelee. Ndugu zangu, tupo tayari kupeleka haya mapambano. Tunayaweza vizuri. Na wasikia CCM wanasema eti ni marufuku hospitali zote sasa maiti hakuna kuzuia. Si mliwasikia? Lakini cha pili, ndugu wakae na uongozi wa hospitali wajadiliane namna ya kulipa deni la marehemu. Hiyo inawezekana? Hapo kuna msaada hapo? Kuna msaada hapo? CHAUMMA sisi tunasema Watanzania wanalipa kodi, si ndio? Mtu huyu kalipa kodi, amekwenda hospitali anaumwa, amemeza dawa ambazo na zenyewe amelipa kodi. Mwenyezi Mungu amemtanguliza mbele za haki. Kodi yake ilipe kila kitu, watu waende wakazike bure kabisa. Hakuna cha majadiliano na ndugu hapo. Swala la maiti litabebwa na serikali ya CHAUMMA. Tuko tayari kwenda kuwa na Tanzania mpya, Tanzania yenye mabadiliko, Tanzania yenye furaha. Ndugu zangu, niwaombe sana kina mama wenzangu, kina baba na vijana, sasa tuseme imetosha. Tuseme imetosha. Hebu nyanyua mkono namna hii, weka katikati, sema sasa imetosha. Kuiondoa CCM imetosha. Kuwaondoa madiwani wa CCM inatosha. Kuwaondoa bunge wa CCM inatosha. Kuondoa rais wa CCM inawezekana. Mabadiliko yanawezekana. Mheshimiwa Rais, wa Tanzania wako tayari. Umeniteua mimi kuwa makamu wako wa urais. Niko tayari kupita nchi nzima, majimbo yote, kwenda kuzungumza na Watanzania. Tunahitaji mabadiliko ya kwenda kuipumzisha CCM. Wangapi tuko tayari kuipumzisha CCM? Nyosha mkono kule waandishi waweze kuona. Nyosha mkono, imetosha CCM, imetosha. Imetosha CCM, imetosha. Imetosha CCM, imetosha. Kausha damu imetosha. Vijana kukosa ajira imetosha. Kuuziwa watoto imetosha. Kina mama kulala chini imetosha. Asanteni sana wakina mama, vigelegele na makofi. Asanteni Dar es Salaam. Asanteni sana, asanteni sana.
Watanzania wenzangu, CHAUMMA inaamini katika mfumo wa serikali tatu, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano, wa Tanzania, serikali ya Tanganyika na serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hivyo basi jambo hili tumeona tuliweke mbele, na kama ambavyo mimi wakati wote nimesema na sijawahi kumung'unya maneno kwenye suala la muungano wa nchi yetu, nitakuwa mtu wa mwisho, na nimeyasema haya nikiwa raia wa kawaida, niliyasema hayo nikiwa mtumishi kwenye tasnia ya habari, na nimeendelea kuyasema hayo hata baada ya kuwa kiongozi wa kisiasa. Msimamo wangu sema, nitakuwa mtu wa mwisho katika taifa hili kupiga kura ya kuuvunja muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaamini baba wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baba wa taifa la Jamhuri ya Zanzibar Mzee Sheikh Abeid Amani Karume hawakukosea, maono yao hayakubaya, ila waliowaachia huu muungano kuwa watu wabaya, wakiufisidi, wakiutesa na wakiulinda kwa bunduki. Tumesema zangu tutailinda tunu ya muungano wa taifa hili, lakini ni mwisho kuruhusu muungano, na naomba Watanzania mnielewe, nitakuwa mtu wa mwisho kwenye taifa hii kuruhusu muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvunjika, lakini ni kuwa mtu kwanza kufanya maamuzi yoyote, kushirikiana na yeyote na kujumuika kwenye mchakato wowote wa kufanya muungano huu uwe wa serikali tatu wenye haki kwa pande zote mbili na unaobeba hadhi na heshima ya mataifa yote mawili. Sawa. Suala la lishe kwa wote, kama ambavyo tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara kama sera mojawapo ya msingi ya chama chetu. Serikali ya CHAUMMA katika kutekeleza hilo na kufikia malengo ya lishe kwa wote, itafuta kodi zote katika bidhaa za vyakula ili kuhakikisha vyakula vinapatikana kwa bei nafuu nchini. Hatuna sababu ya kuwa na mlundikano wa kodi na tozo kwenye vyakula. Hakuna. Acha chakula liwe na lishe bora. Acha chakula liwe na chakula cha kutosha. Na Watanzania lazima muelewe, chakula ni silaha mojawapo ya uhakika wa usalama wa taifa kwenye nchi yoyote. Taifa lenye njaa haliwezi kuelewana. Taifa lenye njaa halina ustahimilivu. Taifa lenye njaa halina uvumilivu. Kucheza na chakula, kucheza na bei za vyakula ni kutengeneza bomu katika taifa hili ambalo likilipuka hayupo mwenye uwezo wa kulizima. Ili tusifike huko, serikali inayokwenda kuundwa ya CHAUMMA kwa ridhaa yenu baada ya tarehe 29 Oktoba mwezi ujao ni kuhakikisha tunaondoa kodi zote kwenye bidhaa za chakula ili bei za chakula ziwe chini na kila Mtanzania aweze kumudu milo mitatu kwa uhakika wa 100%. Itaanzisha sera na mkakati wa lishe kwa wote, yaani tutazindua ubwabwa kwa wote. Hii itakuwa ni kampeni maalum ili kuhakikisha kila Mtanzania, hususan wanafunzi, wazee, wagonjwa wa hospitalini na mama wajawazito wanapata lishe bora wakati wote bila kujali hali ya vipato vyao. Leo tuna tatizo kubwa la utapiamlo na ile wanaita viribatumbo. Kama taifa hatuoni, tunafanya mchezo mchezo, wakati zaidi ya 30% ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo na maradhi ya viribatumbo. Halafu tunaliona tukiimba suala la ubwabwa, watu wanaona kama ni suala la utani. Watoto wenye utapiamlo watapata wapi maarifa na uwezo darasani? Watoto wenye utapiamlo lini watakuwa na fikra ya kuwaza namna gani ya kujiendeleza? Hatuwezi kuona idadi kubwa kiwango hicho ya watoto kwenye taifa letu wanateseka. Tutaondoa changamoto hiyo kwa kuhakikisha lishe bora kwa kila Mtanzania.